Mambo vipi mwana KOA TV? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali subscribe na turn on notification. Kipindi hewani ni Mahaba Mbashara. Hichi ni kipindi kinachoruka kila siku saa 4 kamili za usiku hapa hapa KOA TV. Na leo nimekuletea mada inayosema sifa za mke mtarajiwa au future wife. Yes. Wengi mnatamani kujua mke mtarajiwa au future wife ni nani. Sasa nataka nikwambie kuwa ni mwanamke ambaye hajaingia kwenye ndoa ila anakaribia kuingia katika maisha ya ndoa. Yes. Tunavyosema future wife ni mwanamke ambaye hajaingia kwenye ndoa ila anakaribia kuingia katika maisha ya ndoa. Yes. Kama unavyojua katika maisha ya ndoa ni lazima umakini sana. Unapotaka kuingia kwenye maisha ya ndoa lazima umakini sana kumwangalia mtu ambaye atakuwa sahihi ili muweze kuwa muishi vizuri, muweze kuwa na raha katika ndoa yenu, muweze kufurahia maisha ya ndoa. Yes. Katika siku ya leo ninakuletea sifa za future wife. Kabla hujaoa lazima uangalie mke gani ambaye atakuwa ni mke wako halisi. Lazima mke mtarajiwa, lazima uangalie sifa za mke mtarajiwa. Lazima uangalie mkewangu awe na sifa zipi. Sasa leo nakudondoshea sifa za future wife. Yes. Bila kupoteza muda naanza na sifa ya kwanza ambayo inasema awe mwelewa. Siku zote future wife lazima uangalie ni mtu ambaye anakuwa na uelewa. Ukimwelekeza jambo ni lazima aweze kulielewa kwa haraka. Asiwe ni mtu ambaye hana uelewa, yani lazima jambo lote ambalo muelekeza awe na uwezo wa kulielewa na kulingamua vizuri na kuweza kuelewana vizuri. Sio mtu anakuwa mbishi mbishi, hata kumuelekeza jambo hataki kuelewa. Ukimkosoa basi ndo ananuna, ananuna kabisa, hapendi hata muendelee kuongea. So hapa kwenye uelewa kunagusia vitu vingi kabisa, hususan katika swala zima la ndoa. Hapa kwenye uelewa pia tunagusia swala asiwe na hasira au mwelewa. Hapa tunagusia asiwe na hasira, hata akielekezwa jambo asiweze kuchukia au kulipokea katika hali ya hasira au katika hali ya chuki. So lazima aelewe jambo ndo analifanya vizuri, au anauelewa pia kushauri kama mume wake. Ndio maana tunasema awe na uelewa. Lakini pia kuna sifa ya pili ambayo inasema awe na lugha nzuri. Siku zote future wife lazima awe na lugha yenye staha. Asiwe ni mtu wa kutumia lugha za matusi. No, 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 no. Future wife lazima awe na lugha yenye staha, yaani awe na lugha nzuri. Hata akiwa anaongea na mtu aweze kuongea lugha ambayo ni nzuri. Imagine wanakuja ndugu zako, anakutana na mtu ambaye haongei lugha nzuri, anakuwa na lugha zenye matusi, haitapendeza na ndugu zako pia hawatamheshimu huyo mke wako. So unapochagua mke future wife au mke mtarajiwa, lazima angalie awe na lugha nzuri. Hata akiwa anaongea pengine na wakwe baadaye kushamuoa, anakuwa na lugha nzuri, haitakusumbua kwako na pia itakuletea heshima kabisa. Utaheshimika kwa sababu umempata mtu sahihi ambaye anazungumza lugha nzuri na inayoeleweka na kila mtu au na kila mwanajamii. Yes, kuna sifa ya tatu ambayo inasema awe ni mtu wa kutunza siri za mpenzi wake. Yes kabisa. Unapomchagua future wife au mke mtarajiwa, lazima uangalie kwenye siri, au ni mtu mwenye kutunza siri zako. Mkiwa katika mahusiano kuna mambo fulani ambayo mnaweza kama mnayafanya, so hayo hapo ni lazima yatunzwe, yawe katika siri. Asiwe ni mtu wa kuropoka ropoka kuropoka kuwatangazia watu yote ambayo mnayafanya katika mahusiano. No, lazima awe anatunza, anahakikisha yanakuwa siri. Kwenye swala la siri hapa pia katika madhaifu mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza katika masuala mazima ya mahusiano, ni lazima ahakikishe kuwa anailinda na anakuwa anaweka katika hali ya siri. Yes. Kwenye siri lazima hapo liweze kuzingatiwa. Pia katika ndoa muda mwingine inakuwaga mwanaume pengine anakuwa hana hela, so ni lazima msitiri. So lazima majirani wajue kuwa mume wake hana hela, so lazima msitiri. Ndio maana tunasema awe na siri. Lakini kuna sifa ya nne ambayo inasema awe na mtazamo chanya. Ya lazima awe na mtazamo chanya au awe na mawazo yenye kujenga.
Fupi, awe na positive attitude, tunasema kitaalamu a positive attitude, yaani mtu awe na mtazamo chanya katika vitu vingi ambavyo mnakuwa mnavifanya, lazima awe na mtazamo chanya. Future wife anakuwa na maono chanya. Kama endapo future wife wako ana maono chanya, ataweza kuchochea maendeleo mbalimbali katika ndoa yenu, mnaweza kuendelea. Lakini akiwa na mtazamo hasi kwa kila chochote ambacho nataka kufanya na kushauri vibaya, hawezi kuendelea. Kwa mfano, unataka kumshauri pengine tuwekeze kitu fulani, anakuwa na kudisappoint, hawezi kuwa future wife. Future wife lazima uweze kummotivate. Yes. Pia kuna sifa ya mwisho kabisa ambayo ni sifa ya tano ambayo inasema awe na upendo wa kweli. Yes. Future wife lazima na upendo wa kweli na juu ya mpenzi wake au juu ya mume wake ambaye anatamani aolewe naye, lazima na upendo wa dhati kabisa. Utagunduaje kwa ana upendo wa dhati? Utagundua kupitia matendo ambayo anayafanya kwako, pia utaweza kugundua kabisa. Lakini pia kwenye upendo wa kweli niliweza kuzungumza kwenye baadhi ya video zangu, pia nimeweza kuzifafanua vizuri kabisa na kuzigusia vizuri na kuzielezea upendo wa dhati, unagunduaje mtu kwa ana upendo wa dhati. So lazima pime kwa mke wako au future wife ana upendo wa dhati kabisa na wewe, anakupenda kutoka moyoni na anakujali, anaheshimu maamuzi yako na anaheshimu pia fikra zako na hisia zako. Yes. Kwa siku ya leo natamani niishie hapa, tutaendelea na pia kipindi kijacho ndio tutazungumzia sifa za future husband au sifa za mwanaume mtarajiwa. Yes. Mume mtarajiwa, sio mwanaume, mume mtarajiwa. Yes. So kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Hii ni KOA TV na kipindi hewani ni Mahaba Mbashara. Bye bye, see you.